Dakta mtazamaji, awamu ya pili ya taarifa zetu za KTN leo weekend. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, mwenzangu kwa lugha ishara ni Meresha Owiti. Karibu. Taasisi ya kitaifa kuhusu utafiti wa matibabu KEMRI kwa mara nyingine tena inajivunia kupiga hatua kwenye vita dhidi ya COVID-19 baada ya kuunda njia maalum ya kusafirisha chembe chembe za vipimo vya virusi vya korona maarufu kama Virus Transport Media VTM hadi kwenye maabara ili tayari kupimwa. Kulingana na naibu mkurugenzi wa KEMRI kaunti ya Kilifi Joseph Mwangangi, uhaba wa VTM umechochea taasisi hizo kuwa na ubunifu ili kutengeneza VTM hiyo ambayo sasa inasafirishwa kwenye mataifa mengine barani Africa.
Since 1979, when KEMRI was first formed, we've gone through many, many cycles of growth. And currently, KEMRI has established a total of 7 research programs. And these programs are the ones that provide oversight about the areas that KEMRI must be able to address as priority areas, of course, guided by Ministry of Health and also the Health Act, which then guides us in terms of what areas to put effort and energies and funding to respond to the country's needs for health. We then have also grown a lot in terms of physical presence in the country. Beginning at the very start when we were established with 5 centers, and now we are a total of 14 centers. These are the physical places and solutions. The last product is what we call a PCR kit for detection of COVID-19. It's not different from what we import, but now we have our own product. We want to develop it to commercial level. We want to partner with the Ministry of Health so that as we roll it out, we tell the Ministry of Health, yes, we have our own kit here. Help us produce it en masse. Help us produce it in bulk and supply it to other labs at a cost that is going to be 50% of what you use to import the other kits.
Na naibu rais William Ruto ametoa wito kwa viongozi wakuu wa kisiasa kuyapa kipaumbele masuala yanayowahusu wananchi wa